Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV Habari.
Na mnipelekee message kwa wale waliozoea kwamba kiongozi akija basi wanipokee kwa kunipa fedha. Mnipelekee message kwamba mimi kwanza nikiwa na hela huwa naugua. Huwa naugua kabisa. Nakumbuka nikiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, ilikuwa inafika wakati bumu likiingia, tulikuwa tuna mbwembwe kama vichaa. Yaani bumu likiingia mpaka liishe kwanza ndipo mudi ya kusoma inakuja. Tulikuwa tunaenda pale kwenye ATM ile, unajua zamani ATM ile ukiingiza ATM ile ilikuwa ina display maandishi makubwa, kwa hiyo kama na balance ya shilingi 0 inaonesha. Sasa huku nyuma wamepanga foleni watu, unaanza kujiuliza na maana ilikuwa nawasumbua kuja kuonyesha sifuri hii iliyoko kwenye ATM. Sasa ukizikuta ilikuwa kwanza una command afu unakaa pembeni kwanza ili zijihesabu vizuri, lakini zilikuwa zinatupatia kichaa. Sasa mimi kama masikini naomba niseme ukweli kwamba fedha zinaweza zikanipa ukichaa. Sasa sipo tayari kuwa kichaa. Of which naweza pia nikakushauri ndugu yangu DC uliapishwa leo, mtu yoyote akija kwako na kukulinganisha na fedha, una mamlaka, ikiwezekana kamata, tia ndani, atajitetea baadaye. Lengo ni kwamba ukimtoa aje aseme fedha hii inamaanisha nini. Jambo la pili, ina maana umenilinganisha mimi na fedha hii. Jambo la tatu, kwa nini umemtia aibu Rais wa Jamhuri ya Muungano? Alafu baada ya kujieleza, rudisha tena ndani. Shirikianeni na tushirikiane kwa pamoja na vyombo vya TAKUKURU. TAKUKURU bado ipo na inakusanya taarifa nzuri, na kwa muda mrefu kama viongozi hatujatekeleza taarifa za TAKUKURU. Tumeoneana haya kwa sababu wengine wengi waliotekeleza hayo ni viongozi waliopewa dhamana. Usimwogope mtu, na mimi kama kaka yako kicheo, si kiumri, kama kaka yako kicheo, sitamuogopa mtu wa aina yoyote anayedhamiria kuvunja kanuni, sheria na anayeweza kutupotezea mwelekeo wa taifa hili. Sitamvumilia.